Tumeanza na jana bodi ya ligi walikuwa na kikao, wenyewe ndo wenye haki ya kusimamia hizo ligi na wanaenda vizuri. Sisi kama baba wa soka tunaendelea kuwatch kwamba mambo yanaendaje. Tunajua changamoto hasa tunapokuwa tunaelekea mwishoni mwa msimu wa daraja la kwanza huwa kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo ni muhimu jicho letu na sisi liwepo, lakini bodi ya ligi wamekuwa wanafanya kazi kubwa, na jana nilipata taarifa sasa wenyewe wataisemea jinsi ya hatua ambazo wamechukua kwa matukio yaliyopita. Kuna mechi moja ikwisha ya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo sio jambo lenye afya, na ukizingatia kwamba ligi daraja la kwanza ndio ligi ambayo inatutengenezea vilabu vinavyokuja kucheza kwenye ligi kubwa kuliko zote, kwa maana ya ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo ni muhimu tunapata vilabu vya daraja la kwanza vyenye ubora wa kuweza kuja kushindana kwenye ligi ya juu kuliko kupata vilabu ambavyo ni mradi tu vilabu ambavyo vitakuja na visilete ushindani, na ukizingatia sasa hivi tunazidi kupunguza timu kwenye madaraja ya juu. Kwa hiyo ni muhimu jicho letu sisi kila wakati likawepo ili kuhakikisha kwamba mambo yanafanyika vizuri. Na niseme tu viongozi mbalimbali wamekuwa wanatembea kwenye mikoa sasa hivi. Mwenyekiti wa bodi ya ligi alikuwa Kigoma huko kuangalia mechi ya ligi daraja la kwanza, lakini secretariat ya bodi ya ligi na wenyewe wamekuwa wanatembea huko, lakini wakati mwingine president wa TFF naye amekuwa akipata nafasi anaenda huko. Hata mimi katibu mkuu nimepata bahati ya kuangalia mechi kama mbili mikoani wiki mbili zilizopita. Lengo ni angalau kuona kile kinachoendelea, kwa sababu kuna mechi hazionyeshwi live. Kwa hiyo ni muhimu ukiwepo kiongozi basi watu unaweza ukawa unaona hali halisi ambayo watu wanaizungumza. Lakini niseme tu kwamba rai yangu ni kwa waamuzi wetu kwamba wa madaraja yote kwamba wachezeshe kwa haki na kuhakikisha kwamba wanakuwa na umakini wa juu kuelekea mwisho wa msimu. Ni muhimu sana kwamba timu ambayo inakuwa imejiandaa na timu bora ndio inakuwa inashinda mechi. Kwa hiyo wakati mwingine tunaamini kwamba huwa yanatokea makosa ya kibinadamu, kwa sababu hata wenzetu huko walioendelea ndio maana wakaleta VAR kwa ajili ya hayo makosa ya kibinadamu, lakini pamoja na makosa ya kibinadamu, lakini waongeze umakini wa hali ya juu kuonyesha kwamba level ya waamuzi wetu inaendelea kukua.